Gad Julius.
Naitwa Lucy John Kamanga, ni mkazi wa Igodima. Siku ya tukio ilikuwa ni mida ya jioni, mida ya saa 2 au saa 3. Tulikuwa tupo ndani kama kawaida, ni kawaida mzazi kumwadhibu mtoto. Kwa hiyo tulikuwa tunasikia mtoto anaadhibiwa, kwa kuwa ni kawaida mzazi kumwadhibu mtoto. Kwa hiyo tuliona ni hali ya kawaida na haikuwa muda mrefu, ilikuwa ni muda mfupi sana. Tulivyosikia zile kelele, baadaye nikawa nimeingia kulala, tukawa tumeingia wote kulala. Baadaye ndo hatukuelewa mambo yamekuwa vipi mpaka hili jambo linakuja kutokea namna hii. Tukawa tu tumeitwa kutoka nje kwenda ndani, tunamkuta mtoto yuko chini na hali yake haikuwa nzuri kwa kweli. Hali yake ilikuwa mbaya. Baada ya hapo ndo tukafanya maamuzi ya kwenda kumuita balozi. Balozi akawa amempigia simu mwenyekiti, mwenyekiti akawa amefika eneo la tukio. Na baada ya kufika eneo la tukio akawa amebebwa mtoto na kupelekwa hospitali. Huku sisi wananchi tukiendelea kusubiri kupokea majibu nini kinaendelea huko hospitali, kwa sababu hatukuwa tunaelewa kama mtoto ameshafariki au bado yuko salama. Baada ya kusubiri tukawa tumepigiwa simu ya kwamba mtoto tayari amefariki. Kwa hiyo hali ilikuwa ya namna hiyo, na hakuna mtu aliyefurahia wala kupendezwa na tukio hili, na jambo hili linamuumiza kila mtu kwa sababu haikuwa sio jambo jema na haikuwa hali nzuri kabisa.
Nane. Sisi kama jamii, kama akina mama, tunasikitishwa sana na kitendo hiki kilichotokea leo katika mtaa wetu. Tunaomba kila mmoja awe kiongozi wa kulinda mtoto, wa kulinda amani kwa ujumla katika mazingira yake. Asante.
Kwa majina naitwa Ayubu Stemle Mwazele, ndiye mwenyekiti wa mtaa wa Igodima kata ya Iganzo. Kwa hiyo niwasihi sana wananchi, niwaombe linapotokea jambo lolote lile ambalo liko tofauti, tutaarifu haraka sana kama iwezekanavyo. Niwaombe sana tuache ukatili wa kijinsia. Uwe baba, uwe mama, uwe nani, ukiona kuna jambo limekuzidi uwezo, sisi tupo kwa ajili yenu, tunafanya kazi masaa 24. Mimi ofisini pale siku zingine na kesha. Walioshuhudia kunikuta pale wapo hapa. Nafanya kazi masaa 24. Naongea uongo ndugu zangu? Kwa hiyo niwaombe sana, ukiona kuna jambo linakutatiza usichukue sheria mkononi. Nipigie simu na namba yangu, ukibipu tu nakupigia. Niliwaambia, lakini namba hiyo sasa usibipu na matatizo mengine, lenga yanayohusiana na serikali. Ukiwa na jambo lako usinitafute kwenye simu ambalo litakuwa kinyume na utaratibu wa kisheria. Hiyo natoa tahadhari kwa kina mama. Kwa kina baba sina shaka nao. Au uongo wa kina baba? Mimi nishawaambia sihitaji mtu yeyote, mke wa mtu anipigie simu hana shida. Ukipiga nimesema hapa, ukipigwa nipigie.
Ili kukomesha matendo ya ukatili. Ukatili umekuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwenye majumba huko ni ukatili mtupu unaendelea. Tunajitahidi kushirikiana na wananchi, lakini bado trend ya ukatili majumbani mwetu bado ni kubwa. Wapo watoto wamepata ulemavu kwa kupigwa, wapo watoto wanapoteza maisha kwa kupigwa. Kwa nini tufikie hapo wakati uwezo huo tunao? Haki ya kuishi kwa katiba ya Tanzania ibara ya 14, haki ya kuishi ni haki ya msingi ambayo haipaswi kukatishwa na mtu yoyote. Kila mtu ana haki ya kuishi. Kwa hiyo jamani, naomba ushirikiano wenu. Mimi polisi kata naomba ushirikiano muda wote nipo. Kama sitakuwepo labda ni majukumu mengine tu ya kiofisi, lakini muda wote napatikana. Nisipokuwepo huku mitaani nipo katani pale ofisini. Kwa hiyo nawaomba wananchi tushirikiane kukomesha vitendo kama hivi, lakini jambo lingine tusijichukulie sheria mkononi. Bado kuna matukio yanayosababishwa na wingi wa watu kujichukulia sheria mkononi. Kwa hiyo wananchi, pale unapokuta unakutana na kitu chochote, labda mhalifu au nini, bado kuna vyombo vingine ambavyo vinaweza kuhusika na huyo mhalifu. Hupaswi kujichukulia sheria mkononi. Mkamateni. Kama mwezi kumfikisha kitu.
Gad Julius.